Habari za leo, jina langu ni Elisha Paul Kindamba na siku ya leo ningependa kukushirikisha namna tatu za kugundua maeneo ambayo kama ukiona yanajirudia sana kwenye maisha yako, basi ujue kwamba haya ni maeneo ambayo unapaswa kuyafanyia kazi na ndiyo yatakayokupa mafanikio ya juu kabisa katika maisha yako. Sasa ukweli ni kwamba Mungu ametuumba na uwezo wa pekee katika maeneo fulani. Haukuumbwa na uwezo wa kufanya kila kitu. Umeumbwa na uwezo wa kufanya mambo machache ambayo kama ukiyafanya kwa mwendelezo na kwa bidii bila kuacha utapata mafanikio ya juu kabisa. Sasa siku ya leo tutazungumza kuhusu hayo maeneo matatu. Eneo la kwanza kabisa la namna ya kugundua kwamba hili ni eneo ambalo Mungu ameniumba na amenipa uwezo maalum la kulifanyia kazi. Eneo la kwanza tunasema mambo yote ambayo unayapenda. Sasa kumbuka, nasisitiza kwamba ni mambo ambayo unajikuta una ule mwendelezo, unajikuta unataka unaendelea kulipenda, unalipenda. Mambo yote ambayo unajisikia una uwepesi wa kuyafanya na unapopewa kuyafanya unajikuta kwamba unayafanya vizuri. Mambo yote ambayo una hauhitaji kusukumwa sana, mambo yote ambayo hauhitaji mtu akuhamasishe au mtu akukumbushe sana, unajikuta tayari unayafanya. Haya mambo ni uthibitisho kwamba una uwezo wa pekee na unatakiwa utumie uwezo huu kusababisha yalete matokeo makubwa ambayo yatakufaidisha. Kumbuka ni mambo yanayofanywa kwa kuendelea. Kwa hiyo ukiona ni jambo ambalo umelifanya leo ukaacha, ukafanya kesho jingine, ukafanya kesho, hapana. Nazungumzia kitu ambacho unapenda kukifanya na mara nyingi unajikuta unakifanya. Hichi kitu Mungu amekuumba na uwezo mkubwa. Kama ukifuatilia utajikuta unapata mafanikio makubwa. Jambo la pili tunasema mambo yale ambayo kila unapoyaona yanafanyika unachukia vile yanavyofanyika na unajikuta unajisikia kama unaweza ukafanya kitu bora. Na naendelea kusisitiza, sio jambo ambalo unajisikia vibaya limetokea leo, unajisikia vibaya unatulia. Ni mambo ambayo kila wakati ukikutana nayo, namna yanavyofanyika unajisikia kama hapana, hichi kitu kinaweza kubadilishwa na mimi ndio ninayeweza kukibadilisha. Kila wakati yakitokea ukijikuta kwenye hayo mazingira unajisikia kama hapana, natakiwa nikishughulikie na mimi ndio ndiye na uwezo wa kukibadilisha. Haya ni mambo ambayo Mungu amekuumba na uwezo nayo, na wewe ndio una jukumu la kwanza kabisa la kuanza kuyashughulikia mpaka yalete matokeo. Na naendelea kusisitiza kwamba si kitu tu ambacho unajisikia vibaya kimetokea leo. Kwa mfano labda umeona mtu amepigwa alafu ukasema aisee, kwa nini unampiga huyu? Alafu baada ya muda ukasahau. Hapana, nazungumzia mambo ambayo kwa mfano labda umeona shughuli fulani za kiongozi haziendi vizuri na moyoni mwako unashuhudiwa kabisa kuna sauti fulani nyembamba inakuambia kwamba wewe ndio unayetakiwa kushughulikia hili jambo na umeacha kulifanya, ndio maana haliendi vizuri. Na sio siku moja tu, siku ya pili na ya tatu na ya nne, kila wakati ukikutana nalo kuna hii sauti inayoibuka inakwambia hapana bwana, ni wewe ambaye unatakiwa ufanye hichi kitu. Hicho ni kitu ambacho Mungu amekuumba na uwezo wa pekee wa kukishughulikia. Kwa jambo la pili tunasema ni kwamba ni yale mambo ambayo unachukia yanavyofanyika sasa hivi na moyoni mwako kuna sauti inakwambia wewe ndio una wajibu wa kuyabadilisha. Jambo la mwisho ni kwamba ile mirejesho yote ambayo wanakupa marafiki zako au ndugu zako au watu uliozaliwa nao kwenye familia moja, mirejesho ile wanayokupatia ina namna ya moja kwa moja sana ya kukuambia mambo ambayo unayaweza vizuri zaidi. Kwa mfano ukiwa siku moja umetoka labda uko shuleni unazungumza mbele ya wanafunzi wenzako au unachangia mada iliyo pale, alafu baada ya kuzungumza wanafunzi wenzako wakakwambia aisee, uko vizuri sana bwana, hili jambo katika namna yako ya kuchangia huwa ukianza kuzungumza tu ninapenda sana kukusikiliza. Hautakiwi kupuuza ile mirejesho wanayokupa watu. Au umepika chakula mko nyumbani, alafu kati ya watoto mlio wote pale nyumbani, wewe ukipika mama yako au watu walio pale wanakusifia sana, wanakuambia bwana wewe huwa ukipika chakula aisee, huwa tunafurahi sana na huwa unafanya vizuri. Hautakiwi kupuuza mirejesho kwa sababu ina namna ya moja kwa moja ya kukuambia mambo ulio na uwezo nayo. Na mimi leo nikuthibitishie, ukianza kuyafanya yatakupa matokeo makubwa na ya haraka. Hasa nikusii kwamba anza leo kufuatilia ni jambo gani unalolipenda au ni jambo gani ambalo linakuchukiza na unaona unaweza kulibadilisha, au ni mirejesho gani ambayo watu wanakupa ya mambo fulani unayoyafanya wewe haujui kama ni mambo makubwa au yanaweza kukufanikisha, lakini watu wanakuambia si hichi kitu kiko vizuri, alafu anza kuyafuatilia na utapata mafanikio makubwa katika haya maeneo. Asante sana na endelea kuwa pamoja nasi.